Napenda sasa nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wageni wetu Total, Flaviana Matata Foundation na wageni wote mlioambatana nao. Kwa kweli nimefurahi sana kwa initiative yenu ambayo mmekuja nayo, kwa sababu ukiangalia kweli katika shule zetu swala la hedhi ni changamoto sana kwa binti zetu. Hata sio tu kwamba hawa ambao wana uhitaji, kuna na wengine hawana uhitaji kivile, lakini anakuwa hajajiandaa. Kwa hiyo akifika shule shida inamkutia shuleni, na labda saa nyingine anakuwa hana akiba yoyote. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi tunapokuwa na vitu kama hivi, na hata tukiwa na akiba nyingine ofisini inakuwa ni msaada zaidi kwa wote. Kwa hiyo tunashukuru sana mmeona hicho kipengele, kwa sababu mtoto akipata hiyo shida kama yuko shuleni, hata concentration kwenye masomo inashuka. Hata akiwa darasani anawaza baada ya hapa nini kinafuata. Labda tushukuru kwa sababu watoto wetu ni wa kike wote wanaweza kustahimiliana, lakini unakuta shule zingine wamechanganyika na wavulana, hali inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada mliouleta, na kwa kweli tunauthamini sana kwa kiasi kikubwa. Mabinti hawa wamepata faraja sana, hata ukiangalia nyuso zao sasa hivi ni tofauti na walivyokuja mara ya kwanza. Kwa sababu kwanza walikuwa hawajui wanakuja kuambiwa nini. Sasa wameshajua kwamba kilichokuja ni neema. Kwa hiyo kwa niaba yao nawashukuru sana, Mungu awabariki, na tutaendelea kupokea kadiri mnavyotuletea, sio msaada huu tu, na mingine yote mtakayoweza. Nimesikia kuna swala sijui la madarasa, swala sijui la hostel umetaja? Ehe, majengo haya na miundombinu mingine, masuala ya maji na kadhalika. Kadiri utakavyoguswa na wadau wengine, tunawakaribisha sana mje mtusaidie kusukuma ili gurudumu la maendeleo. Karibuni sana sana sana. Tunawakaribisha muda wote, mkiwa tayari tutawapokea kwa mikono miwili. Asanteni sana.